Ndani ya siku kadhaa tayari upande wa klabu ya Simba waliingia mkataba wao na Mbet kuwa mdhamini mkuu, lakini pia siku ya jana tukaweza kuona kwa upande wa klabu ya Yanga waliingia mkataba mpya na SportPesa. SportPesa tunafahamu walikuwepo ndani ya klabu ya Yanga kwa miaka 4 na wamesaini mkataba mpya, na kwa upande wa SportPesa wakiwa wamefanya mabadiliko, yani fedha kuongezeka maradufu, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wao wakaona kwamba mkataba wa Mbet ndio ambao unafaa zaidi. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwa upande wa mashabiki wa pande zote mbili, upande wa mashabiki wa klabu ya Simba, upande wa mashabiki pia wa klabu ya Yanga, kila mmoja akiwa anazungumza ya kwake kwamba upi ni mkataba ambao ni mkubwa zaidi, kwamba upi ni mkataba ambao unazidi zaidi ya ule wa mwenzake, yani upande wa Simba na Yanga ni nani ambaye ana mkataba mkubwa zaidi. Sasa hapa tunakwenda kuangazia mkataba wa Mbet ndani ya klabu ya Simba, mkataba wa SportPesa ndani ya klabu ya Yanga. Imekuwa ni mara chache kwenye vilabu vyetu hivi kuwa na wadhamini tofauti kama ambavyo tulikuwa tumezoea Kilimanjaro walikuwa wakidhamini timu zote mbili, lakini baadaye akaja SportPesa akaja kudhamini timu zote mbili kwa miaka 4, wako ndani ya kifua cha klabu ya Simba na Yanga. Lakini kwa upande wa msimu huu, kwa upande wa klabu ya Simba wakaona sasa wabadilishe kidogo mazingira. Sasa mkataba mpya wa klabu ya Yanga na SportPesa, ambaye SportPesa ndiyo mdhamini mkuu, mkataba huo ni wa miaka 3, lakini pia tayari thamani ya mkataba mpya kwa kipindi chote cha miaka 3 itakuwa ni bilioni 12.33. Yani mkataba uliopita wa Yanga na SportPesa ulikuwa na thamani ya bilioni 5.2 kwa miaka 5. Sasa tofautisha hiyo kwamba mkataba uliopita wa miaka 5 SportPesa walitoa shilingi bilioni 5.2, kwamba kila mwaka bilioni moja moja, lakini sasa hivi wamefanya mabadiliko, wametoa bilioni 12.33 kwa miaka 3 tu. Ya maana kwamba ukipiga hesabu hapo ni kwamba bilioni 4 point kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo kwa upande wa klabu ya Yanga wanainasa, yani kutoka bilioni 1 kwa mwaka mmoja mpaka bilioni 4 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo unaona mabadiliko hayo namna ambavyo yalivyo ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini sasa twende tutazame upande wa mkataba ambao klabu ya Simba wameingia na Mbet. Mkataba wa klabu ya Simba ni kwamba upande wa Mbet wamesaini mkataba wa miaka 5 na klabu ya Simba, lakini fedha zilizotolewa ni bilioni 15, kwamba kila mwaka Simba itakuwa inapata bilioni 3 kutoka Mbet. Sasa unaona tofauti na klabu ya Yanga. Wakati Yanga wakiwa wanalamba kwa mwaka mmoja bilioni 4 na pointi kadhaa, lakini upande wa Simba watakuwa wanalamba bilioni 3 kwa mwaka. Kwa hiyo ndani ya msimu huu mkataba wa Simba umekuwa ni mdogo zaidi kuliko ule ambao wameingia klabu ya Yanga. Ya maana kwamba Yanga wameipiga gap klabu ya Simba kwenye masuala ya kimkataba kwa mdhamini mkuu. Unadhani ni kwa nini klabu ya Simba wakaona ni bora waende Mbet wakati SportPesa wametoa zaidi ya bilioni 4 kwa mwaka mmoja, wakati wao Mbet wametoa bilioni 3? Nini haswa ambacho walikitazama Simba kutoka Mbet na kuwaacha SportPesa kama ilivyokuwa kwa misimu kadhaa iliyopita? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali.